Milele amina. Asanteni sana jamani, makofi kwa Mtoto Mtakatifu. Mheshimiwa Baba Padri, kwa mara nyingine tena naomba nikuombe ridhaa yako, lakini tukushukuru kwa misa takatifu. Kamati tendaji ya parokia teule Mtakatifu Stefano Shahidi na waamini wote kwa ujumla, kwa mara nyingine tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya, tumwimbie Bwana. Basi nimesimama tena hapa kwa ajili ya uzinduzi wa audio ya kwaya ya Mtakatifu Stefano ndani ya parokia teule ya Mtakatifu Stefano Kigezi. Asubuhi tukafanya zoezi la uzinduzi na tukafanya zoezi lililowezekana, angalau tunataka kwa ajili ya kutengeneza video. Sasa basi, tunafahamu kuimba kwaya ni karama, lakini ni majitoleo ya hali ya juu. Nadhani tukiwa hapa kanisani kukiwa hakuna kwaya, watu hawajisikii vizuri. Uongo kweli? Wana Stefano, uongo kweli? Sasa kama wanakwaya wanajitolea kwa muda siku 3 mpaka 4 kwa wiki kwa ajili ya kumwimbia Mungu, na nyie mnafurahi. Lakini pia kuna watu wana sauti wako huko wanasema amebanwa na majukumu. Sasa kama amebanwa na majukumu, kuna mtu amejitolea kuimba kwa ajili yako, kutangaza injili kwa ajili yako. Hebu tuchangie chochote kuona wanakwaya wetu wanafanya vizuri. Lakini kuliko tukafanya mambo ya kusikiliza ile miziki ya dunia kule nyumbani, ni bora tukanunua audio ili watoto wetu wakuwe wakisikia injili ya Yesu ikitangazwa majumbani kwetu, kuliko tukaweka zile audio za kina Diamond, za kina Zuchu, nyimbo ambazo saa nyingine hazimbariki Mungu wala hazimuinui Mungu. Hebu tununue audio yetu ya Kikatoliki. Unakuta Mkatoliki nyumbani umeweka audio ya makanisa mengine. Kwa nini usijiinue mwenyewe? Anza nyumbani kwako. Wenyewe watu wa kule wanasema charity begins at home. Sasa mimi sijui kwa huku tunasemaje, lakini wenyewe wanasema hivyo, charity begins at home. Yaani upendo wa kweli unaanzia nyumbani kwako. Wewe una nini? Sasa leo naomba na Stefano, nimuombe sasa mwenyekiti wa kamati tendaji ya parokia teule Mtakatifu Stefano aje hapa na ile chupu nzima ya watu 10 walikuwa wameandaliwa kwa hii misa ya pili. Niwaombe niwanyanyue na makofi mengi yawe yanapigwa kati ya mama na baba.
Tumekuja kwenu. Tulikuwa hatuoni kwamba tunaweza tukavuka vipi, lakini wakutuvusha ni nyie. Twendeni sambamba. Mimi na familia yangu natoa shilingi 50,000 kama mwanakwaya, lakini pia na mchango wa namna hii. Wewe uliokaa unasubiri nini?
Tumwimbie Bwana. Kaka usiondoke. Hiyo ni keshi au unachukua kwa mkopo?
Hapa ninaye 20,000 naanza nayo.
Anaanza na 20,000. Kaka anatoa muda wake kuja kuimba, ana watoto na familia kama ya kwako, anakuja anakaa hapa siku 3 anaimba, na leo yuko hapa anaimba, na pia yeye amejitoa kuchangia kwaya. Wewe uliyekaa huko utatuambia unataka kuchangiaje? Karibu na kiti wa kwaya.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Waumini tupo. Awali ya yote niseme mawili kwa sababu ni mwenyekiti wa kwaya. Ni safari ya mbali sana tumeianza mpaka sasa hapa tulipo, ni juu ya wahisani pamoja na wafadhili mbalimbali waliotuwezesha mpaka tukafika hapa. Lakini kwa hapa tulipofikia bado tuna hitaji kubwa kwa ajili ya video. Ni nani aweze kutuwezesha kwenye video? Ni mimi na wewe. Naona kaka zangu huko wamekaa, ninawaona dada zangu wamekaa. Nilishawaambia hapo awali, nikawadokeza tu kwamba tunazindua. Sasa kuzindua kwetu ni nyinyi wenyewe kutupa nguvu. Mwenyekiti wa kwaya yuko mbele pamoja na mgeni rasmi. Sasa anataka apate nguvu kamili. Mimi na familia yangu wote ni waimbaji, na mke wangu na mimi tunachangia shilingi 70,000. Naanza na shilingi 10,000.
Asante, anatoa shilingi 10,000, anachangia shilingi 70,000. Yeye na mke wake wao wanaacha watoto wao. Jamani, tunawaonaje hapa mbele? Wamependeza. Mimi siongei wala baba padri leo wala sio kazi yako. Wewe tulia kabisa. Tutakupa dakika mbili za kusimama, utaenda kukaa. Naomba sasa mwenyekiti anatuzindulia albamu yetu kwa shilingi ngapi? Hiyo audio yetu. Wewe hapo, sio hawa kumi, wewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niwakumbushe tu kwamba tunatafuta fedha pia kwa ajili ya kurekodi video, na kurekodi video ni gharama kubwa kidogo. Kwa hiyo tunatoa audio kwa ajili ya kufanya mauzo audio ili tupate fedha kwa ajili ya kurekodi video, tuweze kuwaona TV Tumaini na TV nyingine pia. Mimi nitanunua flash moja kwa shilingi 100,000.
Piga makofi. Asante sana. Piga makofi mengi. Mwenyekiti amesema flash yetu ni kwa shilingi 100,000. Laki ngapi? Mimi nachagua ninayemtaka leo. Mimi namtaka baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi flash moja nitainunua kwa shilingi 50,000.
Asante, makofi mengi. Atanunua kwa 50,000. Kwani nimesahau mwenyekiti, unatoa kesho na kuchukua mkopo. Anatoa 30 kesho, alafu nyingine ataleta, sio? Mwekazini naomba wewe ukachangamka, mtu akishasema 30 kesho nafuata hiyo pesa. Tafadhali. Nakuja sasa kwa baba yangu. Alafu kwa shilingi utanunua shilingi ngapi?
Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Wenzetu wanasiasa wanapotaka kugombea mara nyingi wanaanza kampeni kampeni, alafu wapiga kura wanaangalia huyu anafaa au hafai. Sasa mimi nitawachangia wanakwaya, wamenishawishi hasa ile haleluya kuu, wamenifanya niwe na hongereni sana, haleluya kuu imeitendea haki, na nitapunguza kidogo na mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti ni mkubwa, mimi nitachangia 80,000.
Asante. 80,000 yetu tunatoa kesho au tunaahidi? Wanapunguza 40,000. Mwekazina naomba umenye hapa. 40,000 inapungua. Mama mwenye sauti nzuri, alafu na mama tunaweza. Kina mama tunafanyaje? Nchi yetu inaongozwa na nani? Nchi inaongozwa na nani? Mama yangu, alafu tuko wengi. Tuko wengi. Naanza na mama wawili hapa mbele. Nikianza mama wewe au nianze kusema mimi nianze na yupi? Mimi naanza na wewe uliyesema tunamkaribisha aliyekuja kuzindua. Utuambie wewe unachangia shilingi ngapi wanakuwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi nitachangia 50,000.
Kesho au mkopo?
Keshi 20,000. Keshi
20,000 ishuhudiwa hapa, 30 itaifuata. Naomba uje mweka hazina haraka. Mweka hazina nikisema na sio lazima yule unachukua pesa unasogea kwa mweka hazina kuandika, msilale. Nakuja kwa mama, mama kwanza umewakilisha Afrika nzima, lakini umewakilisha WAWATA dunia nzima kwa kupendeza huko, wala hapa mtoki ila ndogo. Jamani, mama kweli. Mama, tuambie wewe utatuchangia shilingi ngapi sisi kwa Mtakatifu Stefano Shahidi?
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Basi mimi nikiwa sehemu hii ya Stefano Shahidi katika hiyo albamu, kwa kweli nimefurahi kufikia kilele hiki. Mimi naahidi kuchangia 60,000.
Nitachangia 50,000.
Asante sana. Keshi mkopo.
Nitatanguliza 20,000.
Anatanguliza 20,000, 30,000 itaifuata baadaye. Naomba niende kwa babangu hapa. Karibu sana baba. Alafu saa uliyovaa tu. Saa uliyovaa. Jamani, saa aliyovaa. Hapa inatoka pesa. Baba, mtu ambie wewe unachakaka eti sio baba nakuzeesha sana, si ndio? Hata fadha mzee kuliko wewe. Hebu tuambie wewe utachangia shilingi ngapi?
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nitawachangia 70,000.
70,000 utatoa kesho ya mkopo.
Baada ya misa.
Baada ya misa 70,000 mnachukua hapo. Asante sana. Asante. Karibu. Najua kinachokuja ni kikubwa. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mimi nitanunua flash kwa 50,000, natanguliza 20,000.
20,000 huko hapa. Nyingine mtaifuata. Na mama zangu wawili hapa. Karibu mama. Mwili unasanifu uongo. Alafu saa yake inazidi kidogo ile ya yule pale. Ina bei kuliko ile. Naomba.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nitanunua flashi kwa 30,000.
Atanunua Anasema ataileta kesho, kesho akufuate. Kesho. Sema kwa nguvu kabisa madhabahuni hapa. Kesho asubuhi. Karibu mama. Huyu kwanza ana sifa ya kuwa mpole na mnyenyekevu, na injili ya leo ndio inasema. Kwa hiyo leo lazima atatoa pesa nyingi kwa sababu ananyenyekea mbele ya altari.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Mimi nitanunua flashi kwa shilingi 50,000 na nitapunguza shilingi 20,000.
Piga makofi mengi 20 hapo. Asante sana. Nadhani kwa tupu ya hapa mbele nimemaliza. Tupige makofi mengi kwa hao waliojitoa namna hiyo. Sasa wapendwa wangu, naomba mrudi. Mwache baba na hawa watumishi hapa. Rudini, mtawapa flash zao jamani. Naomba mhakikishe mnawapa flash zao. Pita hapo wakupe flash. Wakupe flash. Ziko hapa zote. Ziko hapa zote. Naomba wagawini flash zao. Watachukua baadaye.
Wanaowahudumia hapa, paroko na msaidizi na sisi wageni, kuwapongeza sana wanakwaya ya Mtakatifu Stefano kwa hatua hii mliofikia. Hongereni sana. Hicho alichosema tulichoambiwa katika Matendo ya Mitume somo la kwanza ndicho ambacho pia mnashiriki. Kuwa tayari kutoa karama zenu, vipaji vyenu, lakini pia muda kama alivyosema yule mwendeshaji wa hamasa hii kwa ajili ya kuwawezesha zaidi muendelee kufanya vizuri zaidi katika utume wenu. Kwa hiyo ni sadaka kubwa, ni sadaka kubwa kumshukuru Mungu. Tunapomshukuru Mungu, basi pia tunawapongeza kwa majitoleo yenu na Mungu aendelee kubariki utume wenu. Kila mmoja wenu hasa afya njema, mnahitaji pia afya njema, lakini na sadaka mnayoitoa Mungu anailipa kwa namna yake. Basi kwa nafasi nyingine washukuru yule mwenyekiti wa parokia teule nadhani ambaye amewakilisha pia viongozi wengine na wale waliomsindikiza mwenyekiti pamoja na mwezeshaji wetu, lakini pia na wale walionifadhili mimi hiyo flashi kwa majitoleo yao. Nashukuru sana, nashukuru sana. Kwa tunamshukuru Mungu kwa majitoleo hayo ya kila mmoja wetu. Wale walioniunga mkono mimi hapa, kwa sababu hao wamenigusa moja kwa moja pia, ingawaje wote ni kwa ajili ya kanisa, lakini nashukuru pia kwa majitoleo. Nilikuwa nasubiria niangalie, kwa sababu hata mwezeshaji wetu ameuliza, jamani, wanaompenda padri hapa Kigezi. Nikajua hata wale waliotoa kabisa huko wale 10 na mwenyekiti naye pia watakuja. Mwenyekiti pia hakuja. Umeona? Hakuja. Kwa hiyo nimeona wanaonipenda Kigezi hapa ni zile 55,000 ni watu wangapi? Ni watu wanne tu. Basi na mimi nalichukua hilo. Walau nimeona hali halisi. Kama wapo wengine basi mje muonyeshe sakristia hapo, ngaje tunani hivyo. Vinginevyo najua ni wanne tu. Kwa kweli hii sitanii kabisa. Ambaye kweli anaona kwamba ana upendo na padri, basi mje hapo sakristia pia walau mseme kitu. Lakini vinginevyo mtajua hapa ni watu wanne na hawa wanakwaya ambao leo ni siku yao maalum. Basi Mungu ambariki kila mmoja kwa majitoleo yake. Nashukuru sana wanakwaya. Tumechelewa kidogo kwa ajili ya misa ya pili, kwa sababu tumechelewa pia kuanza, lakini kwa changamoto hizo za usafiri, na pia ni sehemu ya Ya familia, na tukio hili ni la muhimu, hatuwezi kukimbizana na muda kwa sababu pia wanakwaya ni wa muhimu zaidi pia. Walau kwa siku ya leo ni wa muhimu zaidi ya muda huo. Kwa hiyo wale ambao wamechelewa, basi Mungu atawabariki na kuwalipia huo muda na kile ambacho walipenda kufanya kwa wakati huo. Simame kwa ajili ya baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Basi pia tumshukuru Mungu kwa kugusa mioyo yetu na kwa kushiriki katika tendo hili jema la baraka. Kwa na washukuru pia wale wote mliojitolea, wanakwaya wenyewe, lakini pia kwa yule mwezeshaji wetu na waamini wote mliotoa chochote mlichojaliwa, lakini na wale ambao pia mmeniunga mkono pia katika misa hii ya pili. Nimeambiwa kwamba tumeongeza kwenye mchango ule wa wanakwaya shilingi 28,000.
Sogea hapo mbele, sogea, sogea.
Sifa zako ninakupa wewe uliye mkombozi wangu. Sifa zako ninakupa wewe uliye mkombozi wangu, unayenipenda siku zote, unayenijali siku zote, Jali siku zote. Mwenyezi Mungu